Tuache alama katika maisha yetu, katika mioyo ya watu tuweke alama ya upendo. Unapofanya tendo jema kwa mtu, jema kabisa, si vyepesi kusahau. Ndio maana Yohani tunamkumbuka hadi leo, ni kwa sababu ya matendo mema ya upendo. Ukimtendea mtu upendo mzuri kabisa, hawezi kukusahau, unaweka alama katika moyo wake. Na kadiri unavyopata nafasi ya kuwatendea watu vyema, tenda zaidi. Kadiri unapopata nafasi kwamba sasa una fursa kubwa ya kuwatendea watu vizuri, tenda sasa, tenda zaidi kabisa, uendelee zaidi na zaidi mpaka kufa, unatenda vyema, inakuwa vizuri kabisa, na Mungu ndiye anazidi kukuongezea na kukujali kabisa. Na sasa mwingine hata unaweza kumpa mkono hivi, anajidai kama hajakuona, anauweka pembeni hivi. Unamwachia alama gani? Tunaacha wengine, tunaacha alama mbovu katika mioyo ya wengine. Unaacha alama mbaya. Mjali, muonyeshe upendo, abaki anakukumbuka katika mema. Hawa ambao tunawakumbuka katika mema, ndio maana kabisa, ndio matokeo kwa kweli ya Noeli, kuzaliwa kwa Kristo ndio kumeleta haya yote. Wengi walifuata nyayo hizi. Ndio maana Yohani mpaka yeye ni kati ya mitume wengi walikufa mashahidi, waliuawa kwa sababu ya imani, walikuwa wanapata imani yao kabisa mpaka wale wapinzani wa imani wanawaua. Nafikiri tunaelewa historia na Petro, akina Paulo, wote wale walio wengi walikufa mashahidi kwa ajili ya imani. Lakini hatujawasahau matendo hayo mema walioyafanya, hatuwasahau. Jiulize sasa, mimi na wewe tunakumbukwa kwa yapi? Hata tukifa leo, kweli watu watakumbuka lipi ambalo kweli sasa na wewe umeacha alama katika mioyo yao, na waendelee kabisa kwamba kwa kweli huyu ametutoka, lakini bado tunampenda. Kwa hiyo tunashawishi zaidi ili ifikie hiyo, watu wapendane na hatimaye, na hasa kumpenda Mungu, hatimaye kuweza kufika kwake mbinguni. Kwa hiyo tuache basi alama ya upendo katika nafsi za wenzetu, na mapendo hayo yaonekane, iwe katika kanisa, kama umekabidhiwa sehemu onyesha, iwe katika serikali onyesha, onyesha kabisa kwamba sasa watu hawahitaji kuambiwa kwamba huyu kweli ni kiongozi. Wanasema kweli ni kiongozi, si mnaona? Kwani kuna ubishi gani? Wanaona, watu wanaona kwamba huyu ni kiongozi, kuna cha ubishi wala nini? Kama Yesu walivyofikia mpaka wale waliomuua wakasema, hii, kumbe hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Wanasema wao wenyewe, acha wayaone wenyewe, hata usihangaike wewe, wayaone wenyewe. Wakasema hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Acha watoto wako waseme hakika huyu ni baba, hakika huyu ni baba, hababaishi, ni baba huyu, hakika huyu ni mama, anafanya, hakika huyu ni kiongozi wetu. Kwa namna mbalimbali, kila mmoja nafasi ambayo amepewa kuitumia vizuri kwa ajili ya kufaidia jamii. Na kadiri ndugu zangu unavyowatendea watu wengi wema, wewe unajazwa furaha, una hasara, unajazwa furaha nyingi nyingi katika moyo wako na hausahauliki katika mioyo ya watu wengine pia. Lakini ni kwa namna hiyo hiyo tunavyoupanua ufalme wa Mungu na kuukuza kiasi kwamba kwa kweli tunaweza tukapata maendeleo makubwa sana tukiacha ubinafsi na kufanya kabisa kila mmoja kufanya bidii kuwafaidisha watu wote na kuacha kabisa kwamba sasa mimi hili halinihusu, walau ukatoa ushauri kwamba hapa tungefanya hivi, tungefanya hivi. Kama linamhusu yeye, sasa unamwachia yeye kwa upande wake, kama Yohani alivyomwachia Petro aende kuwa wa kwanza kushuhudia ufufuko wa Mwokozi wetu. Tumwombe basi Mwenyezi Mungu aendelee kutukirimia upendo wake, aendelee kutujaza neema zake, na hasa Katika wakati huu mzuri tunapotafakari kuzaliwa kwake, tuweze kweli kuona matendo makuu ndani yetu, kila mmoja akionyesha upendo wa dhati kwa mwenzake, tukiendelea kuwaombea hawa ambao wametufanya tuwe sababu ya maadhimisho haya, ili kwa kweli Injili ya Kristo, upendo wa Kristo, upendo uliotangazwa na mitume uweze kuzalishwa zaidi ndani ya mioyo yao na waweze kabisa kukuza hicho ambacho Kristo alikianzisha kwa wanadamu. Tumsifu Yesu Kristo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE na VETA anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya Vocational Certificate kwa mhula utakaoanza Januari 2020 katika kozi za IT, Business, Front Office pamoja na Hotel Management. Pia tunapenda kuwafahamisha wazazi na wanafunzi wote waliomaliza kidato cha 4 mwaka huu kuwa tumewaandalia kozi fupi za computer application, electrical installation, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.